Yeah.
Sawa, kuna kwenye maisha ambayo umeyaishi, kuna matukio gani ambayo ushawahi kuyapitia? Yaani kila ukikumbuka inawezekana inakusikitisha sana ama inakufurahisha sana.
Matukio mengi sana brother, matukio mengi sana. Mimi matukio mengi nikianza kuhadisia inawezekana wengine wakalia, wengine wakasema ah, tuachane naye. Lakini tukio la mwisho nishakukimbizwa Kigogo pale. Njia panda Kigogo niliiba mkoba nyoku kwa mwanajeshi. Yaani nilikuwa natoka zangu Mbagala. Toka zangu Mbagala sina hela. Natoka zangu Mbagala naenda Timamu. Kipindi tumeshafanya usaili wa Timamu, tunafanya mazoezi kwa sababu kucheza movie. Maana yake Timamu tulienda kwa sababu ya movie. Toka zangu Mbagala sina nauli, njaa inaniuma, naangalia tu dari nimekaa katika city. Kuna dada mmoja kaja kapakata mwanae, akatoa mkoba, akafungua zipo, akatoa nauli, nikaona yeye, akasema Mungu wangu nini hichi?
Mzigo huo.
Mzigo. Nilikuwa na kibegi changu kama pusha, unajua na kibegi changu. Dada kana ananionyesha mtoto, nikazuga, nikafungua pochi kwa miguu, nikaibana pochi nikachukua, nikaweka katika mkoba. Kabla hajafika Kigogo kwa kuna foreni pale, nikashuka bwana. Ile kushuka na shuka tu, dada akasema jamani yule pale mwezi kaniibia. Brother, Mungu sasa man, nilikimbizwa brother. Nilikimbizwa kufika mbele nikapishana na kikeli hichi, kikeli. Unajua kikanigonga kusikia maumivu. Brother, nilikimbia ninavyokuambia, mwizi. Nasema Mungu wangu tunaenda kufa hivi, unajua? Yaani nilikimbia brother, nikaenda sehemu, nikaingia chooni brother, ilikuwa muda saa 9. Nikaingia chooni nikajificha brother, nasikia tu wanapita. Mitusi ya maana tunaua wale. Watoto wa mbwa mwitu kipindi hicho panyarodi, zile panyarodi ndo wana survive sana. Na panyarodi waanzisha panyarodi wanakaa sana pale Kigogo, kwani kuna kama ndo wale wale, unajua. Brother, nimejificha chooni, nimekaa, Mungu wangu natetemeka. Ilo jasho tangu nizaliwe nimesikia kutoka jasho kama hilo, sikumbuki ile jasho. Yaani brother, nimekaa choo kichafu, lakini I don't care, nimekaa pale mwanangu kwenye mikojo natulia, nasikilizia Mungu.
Ukatulia.
Nimesali mimi Kikristo, nimesali Kiislamu mpaka sieleweki, yani Mungu nisaidie. Mungu nisaidie hivi na hivi. Jasho linanitoka ndugu yangu, nakwambia Mungu nisaidie, nimevua shati, nimevaa hivi. Unajua? Kuanzia saa 9 mpaka saa 12:30. Ndio natoka mle chooni nachungulia hivi, ndio nasikia maumivu sasa kwenye kiuno.
Uliogongwa.
Nachechemea mwanangu, kufika pale nakuta kumbe kuna uwanja. Washikaji wa mpira wana discuss ile sasa, udogo tungemuua mwanangu hivi na hivi. Sasa nikisema na niseme mimi ndo nimniue hapa, lakini nikasema ngoja nitulize. Taratibu nikatoka pale nachechemea mwanangu, ile pochi kufungua ilikuwa na shilingi 86,000 nakumbuka, na vitambulisho hivi na hivi. Vitambulisho ambavyo hadi leo ninavyo, yani vitambulisho ni kumbukumbu ninavyo brother ninavyokuambia. Na ile pochi ninayo, nikatoa 84,000, 86,000. Nikaenda kanisani, nikakaa kanisani pale kama nusu saa, yani mbakwa nasema unajua? Yani kisa Mungu anibariki, yani tangu pale nikasema brother mimi ndo basi. Nashukuru Mwenyezi Mungu tangu pale niache. Ndo nikaendeleza na clip zangu. Sema mara yalo mama anachula ndo Mungu. Kwa hiyo mimi nashukuru kuwa maarufu hivi na nikuta kama Mungu alikusudia kuwa hivi, kwa sababu brother siku hiyo ningekufa kabisa.
Okay.
Kifo mimi nakijua vizuri.
Sawa. Umesema una vitambulisho na una pochi. Hujawahi kufikiria kumrudishia mhusika?
Sijawahi kufikiria kwa sababu sijui, kwa sababu ni mwaka 2016, ya 16, miaka miwili imepita. Siwahi kufikiria na sijui kama atanichukuliaje. Unajua? Watu wengine kaka wana kinyongo kama mimi na kinyongo cha tangu mwaka 2002 mpaka leo kuna mtu ninacho. Kwa hiyo watu wengine inawezekana akawa na kinyongo kama mimi. Kwa hiyo sijafikiria kumrudishia, ila nimeweka kama memory ambayo Mungu akijalia kwa familia yangu na hadithi sababu wanaona hiki hivi na hivi na hivi na hivi ya.
Tumeona mastaa wengi wakiwemo, hususan tunazungumzia wasanii wa muziki. Tumemwona Professor J, lakini pia tumemwona Sugu. Wameondoka kwenye muziki, ingawa bado wapo, wametoka kwenye muziki wamehamia kwenye upande wa siasa. Tutegemee siku moja kumwona MKALIWENU kwenye uwanja wa siasa.
Kabisa mi mbunge wa baadaye brother.
Yeah.
Yeah, mi kuna watu, kuna mawaziri kabisa wananifuata wewe endelea hivyo hivyo, jiandae.
Na
Na mimi sasa najiandaa, niko vizuri. Naona sasa hivi Kiingereza nashukuru Mungu niko vizuri kwenye Kiingereza. Hata kwenye zamani nilikuwa naongea sana haraka, lakini sasa hivi natulia kama mwanasiasa.
okay.
Jamani naombeni kura zenu, ni mbunge wa baadaye.
Okay.
Yeah.
Sawa, umepata nafasi sasa hapa ya kuomba kura kwa wananchi. Hemu kidogo.
Sasa sijajua nitumie chama gani hapo.
Chochote kile.
Sawa, tushane basi chama ambacho kipo madarakani labda. CCM oye.
Oi.
Lazima utabasamu kidogo uhamasishe wananchi. CCM oye.
Oi.
Hata kama una stress zako usizilete mbele ya wananchi, utanyimwa kula. CCM oye.
Oi.
Naombeni kula zenu. Wakina mama na mimi hapo mbele mtanipa. Wakina baba huko nyuma mtanipa.
Asanteni sana, naombeni kula zenu. Naombeni mnipe kula zenu. Asanteni. Na ukiwa unaomba kula hautakiwi uwe serious. Wakina mama lazima utabasamu. Yaani una shida lakini kama una shida. Kina mama hapo mbele naombeni, wakina baba huko nyuma naombeni. Mkinipa basi mimi nitafurahi. Ya, basi napewa kula.
Upande upi unalipa zaidi kati ya uchekeshaji na uimbaji? Kwa upande wako unasema upande huu
Naweza nikasema yote yanalipa kwa sababu ukiangalia katika uchekeshaji, mimi ndio kwanza naingia kwenye kuimba. Lakini mpaka hapa nilipofikia katika uchekeshaji umenilipa kwa asilimia ngapi, na sio kama naacha au utazidi kunilipa uchekeshaji. Lakini katika kuimba pia naamini pia kuna faida nini, naamini faida kubwa au maslahi makubwa, kwa sababu tukiangalia hata labda sasa hapa Tanzania, ukiangalia katika wasanii waigizaji na wana music ndio wana mafanikio makubwa kuliko waigizaji. Ndio maana unakuta watoto wa kike Bongo Movie wengi wanashobokea Bongo Music. Wewe niambie msanii gani wa kike kamshobokea Bongo nini, Bongo Movie? Ushawahi kumuona msanii wa Bongo Flava kamshobokea Bongo Movie?
Sijui wewe ushawahi kumshuhudia?
Hamna, kwa sababu Bongo Movie huko wengi sana wana act life brother. Bongo Movie wengi sana wana act maisha. Unakuta bwana mimi nina suti nyingi, na suti nyingi wala wewe waziri. Kwa hiyo Bongo Movie wengi sana wana act maisha, lakini wana music sometimes they are living really, yani wanaishi really bwana, kwa sababu shows kama hivi. Unaona mimi leo nyimbo mbili nimetoa, lakini Jako kwa sababu bwana njoo bwana Havana XL. Kwa sababu show yangu sio ya music. Kwa hiyo nakuja mimi napiga tu ni nachekesha, tunakuchekesha tunaimba.
Okay.
Toka tuimba tunaomba kula, kila dada hapo mbele. Unajua vitu kama hiyo. Yeah.
Okay. Okay, shukrani sana kwa kufuatilia Ayo TV. Hii ni Ayo TV, lakini mimi naitwa Michael Msombe. Usiache kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia usiache kusubscribe kupitia YouTube account yetu ya Millard Ayo. Naitwa Michael Msombe.